Hi guys, hope all is well. I'm Regi Clara, and in case you're new here, welcome and kindly don't forget to subscribe, like, share and comment. And for the returning subscribers, asanteni sana guys for tuning in once again to support what we exactly do. Today tumewatembelea hapa. I've visited one of my friends. Ni jamaa ambaye nilikutana naye kitambo, ni one of the best fundi wa simu that we have in 003. Sasa kabla niendelee, wacha nimpatie muda kidogo ajielezee, atuambie yeye ni nani, alafu tutaendelea. Karibu.
Okay, I'm Chigiri Kiti from Kilifi. Mi ni fundi wa simu.
Okay.
Niko Titanic Building, opposite Al Ryan Building. Kuna building na ya Kupet. So tunaangaliana hapo tu.
Sawa. Labda utuambie umefanya hii kazi kwa muda gani sasa hivi?
Hii kazi nimefanya tuseme over 8 good years saizi.
Na ulianzaje? How did you came to realize wewe una uwezo wa kuwa fundi wa simu? How did it started? Ilikuwaje kuwaje bro?
Okay, ni kitu nilipenda. Ni kitu nilipenda kwa roho yangu. So after kumaliza college nikatafuta attachment kwa jamaa hapa Kilifi. No, so nikaenda nikaongea na yeye, tukaanza kazi. Ile knowledge ilikuwa niko nayo na ile ilikuwa ako nayo, so we compare the knowledge from zero to something.
So hapo mwanzo ilikuwa ni partnership.
Mwanzo nilikuwa nimeajiriwa.
Okay.
Though knowledge niko nayo nikaajiriwa kazi. So nikawa nafanya kazi na yeye, ikifika jioni ananipea changu, anaenda zake.
Wewe unajikata.
Mimi najikata kivyangu.
Okay. Alafu sasa ni muda gani ambao umechukua wakati ulianza kwako? Because I believe umesema hapo mwanzo ulikuwa umeajiriwa.
Mwanzo nilikuwa nimeajiriwa.
Alafu ukatoka sasa ukasimama wewe kama wewe. Sasa since that time up to now ni muda gani?
It's over 5 good years saizi.
5 good years. How is the progress?
I thank God because everything ukifanya hiyo ni yako.
Okay.
Hakuna mtu anakusumbua, hakuna mtu anakuambia hivi. Labda yule kijana wa kazi ambao uko na yeye, huyu mwenzangu hapa. Yeye ndo tukifanya kazi lazima nimuone naye jioni.
Na ni changamoto gani ambazo wewe binafsi unazipitia kibiashara?
Changamoto ziko nyingi sana. Kwanza sisi mafundi. Tunapitia changamoto nyingi sana. Maana kama hii simu nimeletewa, mwenyewe amenipea almost only 2 hours nimtafutie kioo. But I thank God nimepata kioo. So anasubiria nikimaliza nimpatie. But kuna wengine mtu analeta simu, anakuwa na pressure. Pressure kiasi cha kuwa hata huwezi fanya kazi.
Yuaitaka mara hiyo hiyo.
Anaitaka mara hiyo hiyo. Yet maybe spare hauna, lazima uiodeshe. So wengine hawana subra tuseme.
Okay.
Hiyo ndio big challenge tunapata. Na pia lugha za watu za wateja wengine. Wengine hawana lugha nzuri. Mtu anakuja na hasira zake. So inafikia mahali mnakosana lugha.
Okay.
Mpaka inafikia mahali unatukanwa. So hivi vitu vinatokea.
Okay.
Changamoto ingine unaweza kuwa mtu mteja amekuletea simu, simu ikufa kwa mkono wako. So simu ikufa kwa mkono wako, hapo ndo shida.
Lawama.
Lawama.
Okay.
Unapelekwa hadi polisi.
Wow.
Tushapelekwa mpaka polisi. But I thank God, tulienda na tukasolve.
Wow. Okay. Sasa on the same note umesema saa zingine unatengeneza simu na inafikia mahali labda inakufa, haiamki tena. How did you encounter, how do you go through this kind of a challenge?
Okay, ukipata mteja mzuri mkikaa mkielewana, inakuwa mzuri. Lakini wateja wengine they don't mind. Inafikia mahali pia unalipa simu.
Na ikifikia mahali unalipa simu kwa sababu we believe hii simu labda simu mpya. Do you pay a new phone ama mnaelewana kiwango kwa sababu already simu ashaitumia? Sasa unalipa simu mpya ama mnakadiria like hii simu nimeitumia huu muda, kwa hivyo kuna kiwango fulani mnapunguziana ama kunaendaje?
Wengi wao they just need a new phone. Mnaenda dukani, unamchukulia simu unampatia, ama kama uko na simu ambayo unaona ina worth ile ambayo ilikufa kwa mkono wako unampatia.
Okay.
Yani kesi inaisha tu rahisi hivyo hivyo.
Okay. Kwa hivyo mbali na hiyo changamoto hiyo, je, kuna wateja ambao labda mtu ameleta simu na anapotea, as in harudi tena na ameacha simu yake?
Hiyo inatokea.
Na ikitokea, how do you go about it?
Tunaweka simu ya mtu, hatuwezi poteza simu ya mtu because ataenda atarudi. Na akirudi atarudisha simu yake hata kama miaka mingapi, lakini atakijapata simu yake iko pale pale. Huo ndo uaminifu baina ya wateja na sisi mafundi.
Okay. Na labda kuna is there any scenario that labda umeweka simu kwa muda mpaka labda pengine ulitengeneza, yani unajua pia haiko kwa service, like haitumiki. Sasa labda kuna changamoto ambayo umepitia, ulitengeneza alafu mtu amekaa sana hajarudi kuichukua, alafu labda pengine umeismisplace.
Changamoto zinatokea, simu hupotea kwa workshop. Ume misplace ama haujui simu ilikuwa ni gani. So akijafika unatafuta simu mpaka unakosa kabisa, hujui ni simu gani because haiko kwa memory tena because simu ni nyingi. So na zile box zote, zile box zote ni simu. Zote hapo ni simu. Drawer imejaa simu. Hizi zote imejaa simu. Sasa mtu akiletea simu ikikaa almost 1 year, 2 years, simu tunasahau. Si tuko na mambo mengi. Maana si yeye peke yake tuletea simu.
Okay. Sasa tumeona Kilifi kumekuwa na mafundi wengi sana.
Ni kweli.
Tofauti yako na hao mafundi wengine ni gani? Ndio watu wajue tukienda kwa Chigiri tumepona.
Okay, experience pia nao.
Okay.
Experience matters a lot. Mimi I know how to handle phone. Mtu akiniletea simu lazima nita examine nijue simu iko na shida gani, either itakuwa ama haitakuwa. Na kama itakuwa nitaambia simu itakuwa. Hiyo ndio tofauti.
Okay. So honesty is one of the key factors that fundi anafaa kuconsider.
Honesty.
Kama unajua kabisa whoever is watching, if you are a fundi somewhere na unajua kabisa hii simu kivyovyote haiwezi amka, tuambieni ukweli, mwache kutuchocha ati oh, njoo kesho, sijui njoo kesho kutwa.
Hai simu hai.
And deep down you know kabisa hii simu haitaamka. So badala ya kutukula pesa, si mtuambie tu ukweli, hii simu yenyewe haiwezi.
Kabisa.
So asante sana kwa muda. Sijui uko na swali lingine?
Mi nashukuru kwa muda wenu. Mmenitembelea workshop. So naomba wateja wazidi kumiminika kwangu. Nifanye kazi tu na niko na assurance kuwa mkija kwangu mko more safe.
Sawa, mlango wa duka uko hapo opposite Kupet, yani Titanic Building. Ukifika utaona tu Chigiri Electronics. Usipite, usitatizike. Njoo simu yako ipate uzima na utafurahi. You won't regret, guys. Experience bana is the best teacher. So thank you so much for watching. That marks the end of this video. Let's meet in the next one. Bye.